Shemeji, mbona kuniita usiku wote huu? Kuna shida gani? Alafu maeneo yenyewe mbona siyaelewi? Kuna nini shemeji yangu, eh?
Hofu ya nini na wewe mtu mzima shemeji yangu, eh? Ana, naomba tuingie ndani moja tukaongee kabisa. Nina mazungumzo na wewe marefu sana.
Unanitisha unajua shemeji? Yaani unanitisha sana. Haya, ngoja twende, uniambie tu kinachokusumbua ni nini mpaka kunipigia muda huu nije kuonana na wewe.
Ana, mwenzio naumwa.
Unaumwa? Mbona sielewi shemeji? Sasa kama unaumwa kwa nini unakuja hapa? Eh? Unanipigia mimi simu wakati mkeo yuko nyumbani. Au mkeo hayuko nyumbani ukamwambia kwamba unaumwa. Mgonjwa sharti aende hospitali. Wewe kwa nini uje sehemu kama hizi? Eh? Alafu kwanza unipigie simu mimi. Mbona unanichanganya shemeji yangu? Eh? Yaani bado unaniweka kwenye mabano kabisa, mafumbo mafumbo, sielewi nini kinachoendelea hapa. Hem, kuwa muwazi basi.
Ana, mwenzio naumwa. Sio ugonjwa wa kawaida kabisa. Naumwa ugonjwa wa mapenzi Ana. Juu yako. Yaani nimejikuta nakupenda mno na nakupenda sana. Yaani mpaka nakuota usiku Ana. Eh? Ndio maana nimekupigia simu uje hapa. Tuje tuongee, tukubaliane. Mimi na wewe ni watu wazima Ana. Fikiria. Eh? Na kuota wakati nimelala na mke wangu. Huoni ni upendo huu Ana? Mimi nakupenda. Naomba nifikirie Ana. Unaichanganya kabisa akili yangu. Nashindwa kujizuia.
Aka? Jamani. Mbona mapya haya? We kaka, umepotea njia au? Yaani unachoniambia ni kitu kigeni, kigeni, kigeni kabisa masikioni mwangu. Wewe ni mume wa rafiki yangu. Vile vile umetembea na mpwa wako. Huoni hatari hiyo? Haya sasa. Mashetani yako yameweuka huko, yamepanda, sasa unakuja kwangu. Jamani, hem jaribu kujiheshimu basi. Una nini wewe? Una majini au? Kama una majini sema kabisa, watu tuanze kupeleka huko kwa Mamposa. Eh? Yaani akili zako yani zinachanganyikana, sio zina mafunza, sijui zina nini. Ha? Hilo jambo haliwezekani. Tena jua haliwezekani.
Ana, nikubalie mwenzako. Nateseka Ana. Eh? Nikubalie. Tafadhali. Nitakufa kwa ugonjwa wa moyo Ana. Ugonjwa wangu hautibiki hospitali, wewe ndio tiba. Naomba unisaidie Ana. Na hakikisha mke wangu hatojua chochote. Hata yule kibwengo hatojua chochote. Nakuomba Ana. Kubali, we ni mtu mzima mwenzangu. Unaweza kweli kuona mtu anateseka juu yako na ukamwangalia tu? Tafadhali, tafadhali Ana. Tafadhali. Fikiria hilo swala. Naomba nikubalie. Na naamini ukinikubalia hutojuta. Hutojuta katika maisha yako yote. Mke wangu hatojua, eh? Nakupenda Ana.
Bwana we, hebu nitolee uozo wako hapa. Yaani unaongea uharisho tu. Hufikirii unachoongea, unatapika tapika tu. Hilo swala haliwezekani. Kaa fikiria tena. Sijui unataka kuja na kitu gani, lakini hilo swala haliwezekani babangu, sawa? Na tena naomba tu nirudi nyumbani nikalale. Nimeacha usingizi wangu kwa ajili ya heshima yako. Nakuja hapa unaanza kuniambia utopolo. He? Wewe? Akili zinayumba au umelewa? Wewe, shika adabu yako. Sawa? Mimi sio wa aina hiyo. Umesikia wewe kubwa jinga? Na nitakushusha thamani saa hizi. Heshima yangu utaisikia kwenye bomba. Nyang'au wewe. Mbona sijielewi siku hizi? Yaani najihisi hovyo kweli. Naogopa hata kumwambia dada Ana. Hata Sasa kwenda kunipeleka hospitali atoe hela yake. Tafanya nini sasa? Ila nitamwambia tu, ngoja nisikilizie siku hizi mbili, ninywe panado nione nitakuwaje. Ah, Mungu nisaidie. We Pau, unafanya nini chooni muda mrefu hivyo eh? We fanya haraka bwana, mimi nataka nioge niondoke. Ah, natoka sasa hivi tu dada Ana, namalizia wala hata usijali. Shoga yangu, mbona kukonda siku hizi? Mwanangu kakushinda nini? Nikamchukue mie. Amna bwana. Maisha tu siku hizi, yani nafikiria sana kweli. Kuna mambo tu nafikiria kwa kweli. Ndio maana yananichanganya hivi. Au wanaume ndo wanaokupa mawazo. Maana shoga yangu na wewe hauvumi lakini umo. Ila shoo na wewe olewa. Huo ni mashavu yanaanza kuchuma kunde hayo. Mpaka leo bado ajionaga msela tu. Si unatuona lakini sisi tulioolewa tunanawili tu. Shoga yangu asikwambie mtu ndoa tamu bana. Oh, wao wanaokuambia eti ndoa chungu sijui nini na nini na nini. Ndoa tamu shoga yangu, jaribu hata kuingia kidogo tu utoe hiyo nuksi. Kweli eh? Ngoja na mimi nijaribu, maana kuna mume wa mtu huyo ananitafuta, yaani nakwambia ananihangaikia mpaka basi. Ngoja na mimi niingie nione je itakuwaje. Mwaya, hata huyo mume wa mtu ingia tu. Kwani kuna cha peke yako duniani hapa shoga yangu? We ingia tu ndugu yangu, mradi tu upate furaha. Wala nini, siku hizi watu wanasema jamani, cha peke yako kaburi. Sawa? Wanawake sasa hivi ni kushare babu. Ingia, huyo mke wake hata sikutishe babu. Na mimi naona shoga yangu, yani nikinyanyua mguu hapa, jibu tu nitakalomtumia ni ndio. Baba ndio, tuanze. Tuone nitakavyoanza kunawiri. Yaani nitakuwa kama wewe shoga yangu. Ui, jamani, umenichekesha kweli. Eti ukitoka hapa jibu ni ndio. Shoga yangu. Hivyo hivyo mwaya, siku hizi wanawake kushare ndo mpango mzima. Wewe huyo mume wa mtu mchune mpaka akome, tena ukiweza na katoto za naye. Mimi mwenzako maradhi tu hapa, ningeshakuwa na watoto wangu hata wawili. Sema tu ndo hivyo, Mungu hajanipa.